Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa. So imagine kama kuna mtu anamsifu Mungu, afu Mungu anakuja anaona kama pale ni nyumbani kwake, anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu tofauti ambacho kinatokea kupitia mziki. Fikiria mimi nikiwa mdogo ninavutwa kumtumikia Mungu kwa kutumia step kwa sababu ya kuona mziki. Watu wanaimba, watu wanacheza. Kwa na mimi wakati huo nikaanza kupata idea. Sauti ya tatu nishaijua, nikaanza kupata sauti ya pili, nikajua sauti ya tatu, nikajua sauti ya kwanza. Kilichotokea nakumbuka nikatunga wimbo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ule dada yangu alikuwa hapo, dada wa kazi, kanisaidia kuupanga ule wimbo. Na wakati huo mimi sijui sana kutunga, kwa hiyo ni namna yangu ya kwanza kabisa kutunga wimbo wa kumsifu Mungu. Alafu pale katikati nikaweka na verse vijana wanasema ya kurap, yani nikaweka mitindo ya kufokafoka. Ikawa naimba ule wimbo, tukaenda kanisani tukawafundisha wale wanakwaya. Kwa mara ya kwanza wakaimba ule wimbo, alafu na mimi nikatoka pale nikaanza kufokafoka. Sasa unafikiria wakati mimi sijui kuimba vizuri, yeye nilikuwa naweza kuongea. Wewe Mungu wetu, wewe kimbilio letu, Mungu hakuna kama wewe, mwanadamu naomba uelewe. Yani kipindi hicho. So kilichokuja kutokea, ninaenda sekondari, ndio mara ya kwanza nasoma shule ya Pentecost FPCT Umoja Sekondari. Nakutana kuna vikundi vingi sana pale vya kuimba, karibia 20. Kumbuka vilikuwa karibia 20. Nikisema karibia 20, I'm serious. Kama kuna mtu aliweza kusikia Umoja Sekondari, pale kuna ni center ya vijana wengi sana wanakutana pale, na wazazi wanaamini sisi ni shule yetu ya FPCT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ya watu wenye vipaji mbalimbali wanakutana pale, wanaanza kujifunza kuimba. Kwa na mimi nikapata kikundi kimoja cha watu wana mitindo kama ya kwangu, wanaweza kufokafoka. Kwa wale walikuwa wana hiyo mitindo, nikawa nimewiwa kujiunga na mimi sana, sababu mimi wakati huo nilikuwa napenda sana hichi kitu. Kumbuka sijui kuimba, kuabudu, sijui Mungu ambaye namwabudu kama unavyofikiria wewe sasa hivi. Kwa kilichokuja kutokea, nikajiunga kile kikundi, lakini nikawa naogopa kwenda pale mbele kwa sababu wanafunzi ni wengi sana, karibia 2000. Yaani sisi hapa kanisani tuseme utuongeze tena mara ya pili tena. Kwa hiyo na wengine wanakaa kwa juu namna hii. Kwa hiyo ukisimama kama hapa, kuna wengine wanakuangalia kule juu. Kwa hiyo ilikuwa ukitembea tu kutoka kule mpaka kuja huku mbele unaogopa sana. Kumbuka nilikuwa natetemeka kuanzia miguu mpaka mwili unatetemeka namna hii. Kwa pale wanaimba, wanafukafuka na nini. Sasa mimi baadaye nikaona imekuwa ngumu sana kwangu. Ndio nikapatana sasa na vijana wanaweza kuimba chumbani kama hivi, kwenye chumba jamaa mmoja anaimba, akaniambia unaweza kuimba sauti ya tatu? Nikamwambia naweza. Akanifundisha wimbo, nikasema tunatengeneza kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Tukatengeneza kikundi, tukaanza kuimba pale shuleni. Ndio mwanzo sasa wa kuanza kujua sasa sifa na kuabudu, ndio mwanzo sasa wa kuanza kuhudumu. Wakati huo sasa hata mimi ukiniambia ni hudumu, kwanza ninaogopa, lakini pili sijui hata kitu ambacho kinatokea nikiimba. Tunaamini kila wimbo unafaa, tunaamini kila kitu. Kuabudu ni kufumba macho na usimwangalie mtu yeyote, unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa that's how imagine maisha yangu yalibadilika kupitia pale. Nimefika kidato cha kwanza mpaka cha nne, ni sisi tunaimba kanisani, tunaimba kwenye ibada za fellowship za wanafunzi. Baada ya hapo nikaenda kujiunga na shule ya serikali ya form 5 mpaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Pale somewhere somehow, naongea hivi kwa sababu vijana wako hapa mahali wengi wananielewa zaidi. Peer pressure, vile ambavyo unaweza kushawishiwa na marafiki wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko hapa aaminiki kwamba marafiki wanaweza kumbadilisha. Yaani wewe unasema atakubadilisha, haiwezekani, mimi ndo nambadilisha yeye. I'm telling you, mimi niko hapa, inawezekana. Unaweza kuanguka just because of a friend, kwa sababu tu ya rafiki. Kinachokuja kutokea ndio kama vile unaonaga Biblia inasema kwamba namna hii ya mapepo haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake ni kwamba ikikupata wewe, ni heri ungekuwa umekwisha kufunga na kuomba huko nyuma. Yaani huwezi kutoka, ile kitu tayari imeshapatikana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kujizuia kwako ni kufunga na kuomba. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, unapata influence ya rafiki wakati hata hujajua kama umeshaipata. Kwa hiyo ukishaipata ni ngumu kutoka sana, isipokuwa umepata neema ya mtu mwingine aje kukushirikisha neema nyingine tofauti. Nikakutana na marafiki wengi. Sasa wakati huo sasa ni shule ya serikali. Mara nyingi shule za serikali hazina utaratibu ule wa kuabudu, ule wa lazima. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, nikaintroduciwa kwenye nyimbo za kidunia. Mimi niamini mimi niliwahi kuwa na mawazo hayo, nasema somewhere somehow hii muziki wanapiga pesa. Nakumbuka jamaa wangu ananiambia twende studio. Kwa imagine mtumishi wa Mungu, hii story hata mzee hajui, yani ni exclusive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, ninaenda natoka shuleni, tunasoma sasa boarding.
Kwa tunatoka usiku tunaenda studio tunaimba nyimbo na nini. Kwa pale ukifika studio, hizi studio za kidunia wakawa wanapenda kile kipaji ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe. Is the same way apply sasa hivi. Ukiwa na kitu cha thamani, adui anaweza akitumia kwa namna yoyote ile kufanya manufaa kwenye upande wake wa ufalme wake mwingine. Hivyo tunavyowaponya hivyo vijana wengine wanaofikiria kuimba nyimbo za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uzuri ni kwamba hawezi kukwambia. Yaani hata mimi ungeniuliza wakati huo, ungezani na mimi niko kanisani. Ninakuja kanisani, tofauti yangu tu mimi ninachelewa kanisani, ninakaa nyuma, wakati wa mahubiri ninalala mahubiri yote, muda umekwisha kupita. Hatima yako hata wewe mwenyewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. It's not too late. I want us to pray this. Nataka tuombe kwa pamoja. Unaweza kutupeleka juu kidogo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Hatima yangu naijua. Wewe ndiyo uliyeniumba. Unafahamu kusudi langu. Bwana Yesu, kila kitu ambacho kinazuia hatima yangu isiweze kutimilika kwa namna yoyote ile, iwe ni adui wa mwili au wa roho, katika jina la Yesu Kristo, baada ya siku ya leo akaanguke katika jina la Yesu Kristo. Omba maombi hayo kwa dakika moja. Ninahakikisha kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, anza kukamata kila sekta ya giza ambayo adui ametenga vizuizi usiweze kufikia hatima yako, hatima ya kuona uzima wa milele. Angalia, Yesu alikuja ili tuwe nao uzima, alafu tuwe nao tele. Adui amekwisha kujua kuna lile shimo la giza. That's how you miss it every day. Even ndivyo unavyokosa kila siku. Kila ukikifanya unajisikia kama uko nyuma zaidi, huwezi kumsogelea Mungu. This is very serious. Ni about your life. Ni kuhusu hatima yako. Kila ulimi ulioinuliwa kwa ajili yako, hivi ndivyo unavyohukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha ambayo adui ameifashion, ameitengeneza specially kwa ajili yako. Aye kadebelezana na malabo bele brande bele saya zishato bele mande bele viaba paleso roko bele vinda bele zuna ishaka paladile paese deke bele brande bele saya ikakoleke derede bele zune mankelia zote bradaba ayikaliza tila ayadaka palaka paladiabo iyakakakakarada bakashida iyakomele branda bele zuna ayakalakasile brandi bele saya ayika dobre deke bele zinabo akuse kebele kaya iyakokakarado bele bovele diba izando mele mande de kiza izonda braka vile zubra izokalia zatea yakabala kabala kazile.